Darajani.
Ni muda wa kuyanyakua yale yote ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na tayari ndugu yangu wa damu kabisa Fedson Goodness Mendez yuko hapa kutuhabarisha nani kaandika na pengine kaandika nini na pengine aliwaza kuandika nini. Karibu.
PDF ya mama umeiona lakini?
Mama.
PDF ya mama umeiona?
Nimeiona bwana, nimeamka nayo.
Tangu jana. Hatari mzee.
Haya mambo hayo bwana.
Sema kwa mama tutakuja baadaye. Bwana nyaku nyaku mitandaoni hii leo. Unajua kulikuwa na mambo mengi sana hapo katikati ya mijiri. Wiki ilikuwa ndefu kidogo. Yaani wiki ilikuwa na mambo mengi tangu Ijumaa tulivyoachana hapa, Jumamosi, Jumapili, hatimaye leo tena tunakutana darajani. Kulikuwa na mambo mengi sana. Lakini kupitia ukurasa wa kijamii wa Twitter wa mwanadada msanii Miri na mwanamitindo Miriam Odemba ameandika, anasema ukikubali kuitwa mnyonge, moyo na akili vinapokea kuwa wewe ni mnyonge. Yaani ukishakubali tu kuitwa mnyonge, yani moyo na akili vyote vinakubali kuwa wewe ni mnyonge. Ukikiri kuwa wewe ni mnyonge ni udhaifu mkubwa. Mwisho wa siku utakubali kuonewa na kulalamika kuwa wewe ni mnyonge, utashindwa kujisimamia. Yaani ukishajikubali mimi mnyonge tu, kuna vitu utashindwa kuvifanya hata kama unaviweza.
Kwa kitu wewe mnyonge kataa au?
Hutaki kujiita mnyonge.
Sio sababu.
Hata kama akikuita mnyonge, hautaki kukubali kama wewe ni mnyonge.
Oh, kwa lugha nyingine mtu akikuita mnyonge unamvimbia, unaona mimi sio mnyonge bwana wewe.
Wewe mimi mnyonge yule, unanionaje? Mimi sio mnyonge kiivo mzee. Hamis Kigwangalla, jamaa yangu sana huyu. Siwezi kupita kwenye mitandao ya kijamii siku ikaisha bila kupita kwa Hamis Kigwangalla. Anasema watu watakuja kwenye maisha yako kama kuna sababu ya wao kufanya hivyo, na wataondoka siku watakachokifuata kwako kama watakipata. Tupo sawa?
Na wataondoka?
Kwamba watu watakuja kwenye maisha yako kama tu kuna sababu ya wao kufanya hivyo, na wataondoka siku watakachokifuata kwako kikiondoka, yani kile alichokifuata kwako kikiondoka, ama wataondoka siku akikipata alichokuwa nakitafuta. Sisi ndio walimwengu, tarajia tabia zetu ili usije ukaumia sana siku yatakayokusibu.
Hamis Kigwangalla huyo.
Yani sisi unacho tunakuja, unacho tunasogea.
Umemsema Hamis Kigwangalla nikakumbuka kitu, unajua eh? Kakumbuka aliwahi kupost kipindi kile Alikiba ametoa ile Cheza kwa Madoido, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Akawa amemposti kijana wake yule Junior anacheza. Alafu Hamis Kigwangalla akaenda kucomment juu ya ile clip ambayo ilikuwa imepostiwa. Akawa ameandika kijana yuko vizuri lakini huku tungemwacha kwanza tukawekeza kwenye elimu ili aje kuwa daktari kama mimi. Yaani akatoa mfano mboko hai, aje kuwa daktari kama mimi. Alafu chini kwenye comment ya Kigwangalla kuna mtu akaja akacomment pale. Akaandika hivi, awe dokta kama wewe alafu aje tu.
Shakumbuka. Ila tukiachana Kigwangalla, Nikki wa Pili anasema wanaume wanaongoza kwa kipato, lakini maduka mengi zaidi yanauza bidhaa za wanawake. Unafikiri ni kwa nini?
Si ndo wananunua?
Yaani wanaongoza kwa kipato ni wanaume,
Wanawake si ndo wanaemea?
ila maduka mengi sana yanaongoza kuuza vitu vya wanawake. Yaani bidhaa ambazo zinapatikana kwenye yale maduka ni bidhaa za wanawake.
Alafu wanawake ndo wanaemea. Yaani kwenye swala la kuemea dukani, wewe unaweza ukamtuma mwanaume aemee.
Sasa mi tafsiri yangu moja kwamba kwenye yale maduka kuna uwezekano mkubwa vinavyouzwa vingi ni wanaemea kwa sababu vitu vilivyoko kule madukani ni vya kwao.
Yaani kwa lugha nyingine nataka kusema kwamba maduka yenye bidhaa ambazo zinawahusu wanawake ni mengi kuliko maduka ambayo yana bidhaa za kuhusu wanaume.
Hebu pita, hata kama vinalingana, yani hata kama maduka yanalingana idadi ya maduka, angalia maduka ambayo yana bidhaa za wanawake alafu tembelea na maduka ambayo yana bidhaa za wanaume. Fanya hiyo research fupi kwa walau kwa wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Alafu angalia wapi kutakuwa na movement nyingi, wapi kutakuwa na ingia toka nyingi.
Naanza leo hiyo, nikitoka hapa mimi nikitoka hapa naanza.
Wewe fuatilia tu. Chukua mfano mrahisi kwenye maduka ambayo yanauza viatu vya wanawake, afu kaangalia sehemu ambayo wanauza viatu vya wanaume. Afu perfume, kaangalia hata perfume ambayo zinaongoza kuuzwa.
Mara ya mwisho wewe kwenda maduka anauza viatu vya wanaume ilikuwa lini?
Uonda kanini?
Viatu vya wanaume ilikuwa lini?
Vya wanaume? Jana tulikuwepo kule. Jana tu nilikuwepo kule naangalia angalia viatu.
Naam.
Au unasengenya kisa una kiatu kipya leo wewe?
Hilo umesema wewe, mimi nimeuliza tu.
Kisa una kiatu kipya?
Sasa unataka paka Swaiba ajue?
Yaani kuniuliza hilo swali kwa sababu mimi nikikuangalia chini leo naona kiatu kipya.
Mimi nimeuliza tu kwamba
Yaani lengo lako unaniuliza mimi ilikuwa lini kwa sababu unajua utanitajia jana juzi.
mimi nimeuliza tu kwamba vipi wewe mara mwisho, kwa sababu unasema kwamba wanawake ni wengi, kwa sababu hujafika labda kwenye maduka. Sasa tujue labda kama umeshafika kwenye maduka ya wanawake.
Ya wewe muuliza wanawake wanaume?
Ya wanawake. Wewe umefika kwenye maduka gani?
Mimi fika wewe muuliza wanaume.
Ngoja, wewe maduka ya wanawake unaenda kufanya nini?
Nani?
Maduka ya wanawake.
Kuna duka limeandikwa mwanamke.
Wewe duka la mwanamke ndio kufanya nini?
Sasa daktari pamoja na Swaiba. Nchini Uingereza aliwahi kutokea mwandishi mmoja vitabu aliyefahamika kwa jina la William Shakespeare.
William Shakespeare.
Shakespeare. Yes, huyu bwana ndiye aliyeandika kile kitabu cha hadithi ama tamthilia ya Romeo and Juliet. Kama unasikia mapenzi ya Romeo and Juliet, ilikuwa ni hadithi ambayo iliandikwa na Shakespeare, William Shakespeare.
Aiwa.
Yeye aliwahi kusema kwamba watakuombea mema mdomoni, lakini watakuchukia kwa vitendo kutoka moyoni. Watakuombea mema mdomoni, ila watakuchukia kwa vitendo kutoka moyoni.
Watakuombea?
Kwenye ulimwengu uliojaa wanafiki, wachawi na wazandiki pamoja na wafidhina, unapaswa kuwapenda wote, alafu waamini wachache. Kwenye ulimwengu huu uliojaa wanafiki, wachawi, wazandiki pamoja na wafidhina, unapaswa kuwapenda wote kwa wakati mmoja, lakini waamini wachache.
Wote utembee nao.
Yaani tembea na wote, ila wakuamini wawe wachache. Maneno ya mwandishi mmoja vitabu kutokea nchini Uingereza, William Shakespeare ndo anafunga nyakunyaku mitandaoni katika siku hii ya leo.
Asante kwa kutujuza habari hizo.
Darajani.